Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote HAS-BLLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Ni mwaka wangu. Mwana HAS-BLLION, naomba nikukaribishe kwenye kurasa za magazeti. Of course leo ikiwa ni mnamo tarehe 29 ya mwezi wa 5 2020, na tunayo pia magazeti kadhaa ambayo tumeyapokea asubuhi hii ya leo, alfajiri hii ya leo, nami nasogeza moja baada ya lingine kupitia live magazetini ya hapa HBTV ili tukapate kutazama kurasa zote za magazeti. Kurasa wa kwanza tutaanza na gazeti la Uhuru ambapo unaambiwa ni marufuku malimao na tangawizi mashuleni, na hili ni agizo ambalo limetolewa na moja ya viongozi ambao wameweza kulitamka siku ya jana baada ya kuweza kuenea kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba wanafunzi ni lazima waende na malimao pamoja na matangawizi pia. Jafo atoa maagizo mazito TARURA, lakini wananchi walala juu ya miti kuhofia tembo. Kuna bana ambayo inasema kwamba vaa barakoa kujikinga dhidi ya korona na maambukizi yake, lakini pia ni moja kati ya habari kubwa zaidi ambazo ni habari picha inayomuonesha moja kati ya viongozi wanaohusika zaidi na swala la elimu nchini Tanzania, namzungumzia Mama Ndalichako, lakini pia picha ambayo inaonyesha tembo ambao wameweza kuileta hofu miongoni mwa wananchi. Lakini pia upande wa Uhuru michezo unaambiwa Mkwasa afunguka kuhusu tizi Yanga, lakini Simba atolea macho pia hapa. Dr. Cheni avunja ukimya, moja kati ya waigizaji wa kitambo sana, lakini pia ni moja kati ya washereheshaji wa sherehe mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea nchini Tanzania.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu.
Chungu lakini ni tamu ni moja ya habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa michezo gazeti la Uhuru.
Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako.
Ukipata ile gazeti basi umepata habari nzima ambazo zimeweza kuwekwa kwenye hili gazeti. Mwana Hasbilioni, tukiachana na gazeti la Uhuru, ninalo gazeti la Majira. Habari kubwa zaidi inasema vyuo sekondari za banwa upigaji kupitia COVID-19.
I'm out.
Ni moja kati ya habari ambayo imesambaa sana kwenye magazeti mbalimbali likiwemo gazeti la Majira, lakini kuna habari picha ambayo inaonyesha pia baraza la mawaziri ambao walikuwa wanaongea na Mheshimiwa Rais siku ya juzi katika Ikulu ya Chamwino. Mwanamke adaiwa kuua mwanae amzika kwa siri. Da, habari mbaya hiyo, mbaya mbaya, kupitia gazeti la Majira kuhusiana na mwanamke kuweza kuondoa uhai wa mtoto wake na kuweza pia kumzika kwa siri. Malaria yazidi kupungua nchini, sio malaria tu of course, mpaka COVID-19 yazidi kutokomea nchini Tanzania. Habari zote hizi zinapatikana kwenye gazeti la Majira. Nadhani ukipata airtime ya kuweza kulipata hili, basi umezipata habari zote pia ambazo zimeweza kuandikwa kwenye hili gazeti. Ninalo gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, ada mpya marufuku mashuleni. Lakini pia kuna habari picha ambayo inamuonesha Mheshimiwa Rais mstaafu, anamzungumzia ni sio JPM of course, tunamfahamu kwa jina la Jakaya Mrisho Kikwete, ni kama fulani hivi majina yanaendana JPM na JK. So Mheshimiwa JK alipata nafasi ya kuweza kutembelea hosteli za Magufuli, hosteli zinazopatikana jijini Dar es Salaam, maeneo ya mawasiliano, na akawa anazungumza na watu kuhusiana na namna ambavyo hosteli hizo zimeweza kuwa sterilized kuhakikisha kwamba basi watu wanaweza kuwa free from COVID-19 na kuweza pia kufanikisha swala la masomo na ukaaji katika hizo hosteli wakati chuo kikuu cha Dar es Salaam kitakapokuwa kimefunguliwa. Kilio cha wabunge kwa madiwani chasikika, hatimaye Waitara aitukana na amini Waitara akutana na moja kati ya vitu vinaitwa sekeseke la wananchi. Amefanya nini? Ukilipata hili gazeti basi unakuwa umeipata habari kubwa zaidi ambayo imeandikwa kwenye hili gazeti. Wameweka pia namna ambavyo unaweza ukachukua hatua kujikinga na corona. Hizi ni hatua ambazo tumekuwa tukikusomea kila siku.
Acha kupiga chafya, usipeane mikono, usikumbatiane, usishike sehemu za usoni, puani na mdomoni. Lakini epuka misongamano ya watu, epuka safari zisizo za lazima, nawa kwa kutumia maji tiririka na namna nyingine tofauti tofauti. Mtanzania wameweza kuandika habari hiyo. Lakini vile vile mwana HAS_BILLION ninalo gazeti la Nipashe ambapo habari kubwa inasema mwongozo corona kwa wanafunzi pamoja pia na vyuo umeweza kutolewa, na kuna habari picha ambayo inamuonesha Mheshimiwa Ummy Mwalimu akiwa anaongea kuhusiana na swala la afya kwa wanafunzi wanaoelekea sasa hivi vyuoni lakini pia mashuleni ili kuweza kujikinga na corona. Ndalichako azuia wanafunzi kwenda na limao lakini pia na tangawizi. Mapya ya mchungaji anayedaiwa kumpa mimba mwanafunzi yanazidi kuibuka zaidi. Mama mbaroni madai ya kuua mwanae na kumzika. Da, mama siku hizi naona roho zimekuwa ngumu sana. So ni moja ya habari ambayo inaonekana ukurasa mbele wa gazeti la Nipashe. Ninalo gazeti la Habari Leo, serikali sasa yatoa mwongozo wa dhibiti corona vyuo pamoja na shuleni pia. Yapiga marufuku limao, tangawizi pamoja na malipo ya ziada. JK awataka UDSM warejee bila hofu vyuoni. Ni mara baada ya kuweza kuhitimisha ziara ambayo jana ilifika kikomo mara baada ya wao kuweza kufika kwenye hosteli za Magufuli jijini Dar es Salaam. Dr. Abasi anasema tuko vizuri licha ya corona. Ni habari ambayo inaonekana ukurasa mbele wa gazeti la Habari Leo. Of course mimi nalisogeza kama ambavyo pia limeweza kunifikia. Ninalo vile vile gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa inayoonekana inasema serikali yatoa mwongozo wa corona kwa vyuo pamoja na shule. Waitara shambuliwa na wananchi ukurasa wa pili. Lakini pia wakili afariki akiacha ujumbe ni ombeeni kifo chema. Do, wakili afariki akiacha ujumbe ni ombeeni kifo chema. Kwa nini haya yote yanajitokeza? Gazeti la Mwananchi limeweza kuandika haya yote kwenye kurasa wa mbele, lakini ukiingia ndani nadhani unaweza kusoma sasa yale ambayo yameweza kuandikwa kwa kina zaidi kuhusiana na habari hii zote kwenye gazeti la Mwananchi. Vile vile ninalo gazeti la Tanzania Daima, sababu waziri wa JPM kunusurika kichapo. Bwana kichapo wapi hiyo? Tume ya uchaguzi ya anza figisu. Habari nyingine hiyo, serikali yapige stop malimao tangawizi shuleni. Lakini pia hatima ya Zitto Kabwe kutolewa leo ni habari ambayo inaonekana ukurasa mbele wa gazeti la Tanzania Daima. Fitina za hakielimu zaibua vihio ni habari ambayo inaonekana hivyo. Fitina za hakielimu zaibua vihio, habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Tanzania Daima. Lakini ninalo gazeti la Mwanasport pia ukurasa wa mbele nalo limebebwa na habari hizi hapa. Anasema kumekucha, 7 ahesabiwa siku Simba, chanzo cha tajwa kujadiliwa leo, amtimua ajibu na mabeki yao. Lakini pia Yundani awasha moto Jangwani ni habari ambazo zinaonekana ukurasa mbele ya gazeti la Mwanaspoti. Kagera mtikisa striker Yanga Sports Club. Lakini pia madhara ya kupiga tizi na barakoa yameelezwa pia kwenye gazeti la Mwanaspoti. Ninalo gazeti la Mwanaspoti michezo ukurasa wa nyuma, mwaka wao wanasema Liverpool yazidi kupaa, Man City Chelsea zapigwa kikumbo. Ni habari ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti, na nilikuwa of course na gazeti la Mwanaspoti kurasa mbele na wa nyuma, nilikuwa na gazeti la Tanzania Daima, nilikuwa na gazeti la Mwananchi pia ukurasa wa mbele, nilikuwa na gazeti la Habari Leo ambayo iliweza kutoa mwongozo kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukadhibiti corona shuleni. Pia gazeti la Nipashe mwongozo wa corona pia kwa wanafunzi na vyuo. Gazeti la Mtanzania ada mpya marufuku kwa vyuo, lakini pia vyuo sekondari za banwa upigaji kupitia COVID-19. Mkwasa afunguka kuhusu tizi ya Yanga. Gazeti la Uhuru na gazeti la Uhuru pia ukurasa mbele ambapo walisema ni marufuku malimao na tangawizi mashuleni. Mimi nikutakia time njema, endelea kutune in live kupitia hapa HBTV.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na